Merci Jésus. Merci Jésus.
Mahali hapa na Mungu awabariki.
Say again, welcome to all the youth around and the place.
Vijana, eske mko hapa vijana?
Are you there?
Karibu, karibu, karibu.
Welcome to the house of the Lord.
Tunasema pia karibu kwa wamama wote na Mungu awabariki.
Say again, welcome to all ladies in the house.
Karibu, karibu, karibu. Pia tunasema karibu kwa wababa wote na Mungu awabariki.
Say welcome to all fathers around.
Karibu, karibu.
May be blessed.
Tunaenda sasa kuuliza katikati ya Wetu kama kuna yule tafadhali, sorry.
Our welcoming the greatest one cannot be seated.
Kila mtu asimame mahali alipo,
Let's all be on our feet wherever you are.
na kwa shangwe kubwa tunakuwa na lugha tofauti hapo.
And celebrate with joy. We are having different languages around here.
Utasema ile ambayo unajisikia.
Just in wherever language you feel in, you can just say.
Basi 1, 2, 3.
1, 2.
Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Asante. Sifu Mungu wetu na kumwabudu.
It's a nice time to praise and worship our God.
Na tunaalika Glory Choir karibu tena.
We are again welcoming Glory Choir for this.
Na pia itakuwa wakati wa kutoa sadaka zetu.
And also it will be a time to give our offerings and tithe.
Karibu.
Welcome.
I'll just request for people to stand as we are praising our God. It is a moment that we have been waiting for, so as we are praising God, let's be standing, we praise Him. Wow, so I'm singing a simple song. We'll catch it up together.
Ye Bwana wangu.
Héros est digne de louange.
Merci Jésus. Merci Jésus.
Je sais pourquoi je l'adore à genoux.
Gloire à toi.
Oh, bilembo ya motema.
Oh, Mama ya. Asante Baba.
Efasaka te. Nyonso na mapele frère.
Asante Bwana.
Nyonso na nga ekosanjola.
Hallelujah.
Mokonzi andima liwa mpo na ngai.
Oh my God. Oh, merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus.
For us.
Kama macho yako ingali vizuri, utafuata hata kwa usomi hapo juu.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kuniepuka nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. 43. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ni neno la Bwana. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Ni maneno mafupi ambayo sio machache sana tumesoma.
Just a short word, it's not that long that we have been reading.
Ningependa wenye wiko kwa Kiingereza hapa wasikie neno la Mungu. Kama hii haitoi sauti, batuongezee kule chini.
So hallelujah. Yeah.
Microphone hii haitoe kabisa. Nasema asante kwa Mungu kwa maneno ambayo tumesoma.
I'm saying thanks God for this word we've just reading.
Ndaisema kwa maneno mafupi sana.
I'm just going to be short.
Ange na usingizi asai.
You should be pay attention with a long sleep.
Leo niko nasikia sana mwa hii maneno.
I'm just feeling in this word today.
Pongia nini sai?
Sleeping why?
Angalisho na hii usingizi ya Isai.
You should pay attention with this.
Wafaransa wanasema attention au sommeil des heures pareilles.
The French people are saying that you should pay attention on the sleep at this time.
Why sleepy at this right moment?
Right? Pourquoi dormir à ce moment ici?
Leo nataka sema na kanisa maneno machache.
Today I want just to talk with the church short.
Labda Roho Mtakatifu anataka kusema na dada mmoja hapa.
Maybe the Holy Spirit want to talk to some girls around here.
Anataka sema na kaka mmoja hapa.
Want to talk with some boys around here.
Labda ni mzazi mmoja
Maybe it's a parent here around.
au mjakazi wa Mungu mmoja
Maybe a servant of God here around.
ambaye anajua mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu ananitumia.
The one who knows that I'm a servant of God and God used me.
Inawezekana ni evangelist mwenye yuko hapa
It may be an evangelist around here.
au shemasi mmoja.
Maybe an usher around here.
Mungu yuko anataka sema na wewe kitu moja, au unatumikaka tu.
God want to talk to you something today. Maybe you're just walking.
Huenda Mungu anataka kusema na wewe.
Maybe there's something God want to talk to you today.
Labda mtu mmoja kuna mpango ya kusave tu pesa,
Maybe someone is just having a plan to save Money.
Na Mungu anataka kusema na wewe sasa
God wants to speak to you today.
kupitia neno lake, sie mimi.
Through this word, not me.
Labda ni mtu mwenyewe yuko na mzigo ya kazi ya Mungu.
Maybe someone who are having the burden of the work of God.
Mungu anataka kusema naye saa hii.
God want to talk to someone here right now.
Pana kulala saa hii.
Don't sleep right now.
Haiko ndio saa ya kulala hii.
It's not the right time to sleep.
Labda uko hapa
Maybe you're here,
kuna maulizo mengi,
you're having so many questions,
mambo yangu mengi hayaendeki,
so many things that you're doing, they're not going forward.
au unaweza kuwa hapa mambo yako iko naendeka,
Maybe you can be here also, your things are going straight away.
na wewe Mungu anataka kusema na wewe kupitia neno hili.
But also you, God want to speak to you today.
Sitaacha kukukumbusha kila wakati,
I will never stop reminding you
kuna mtu anashughulika na wewe,
there's someone who is in control with you.
kuna watu wanashughulika na wewe kwenye hauko,
There are people who are in control on you. Where you're not there,
haidependre hata na wewe peke,
it's not depending on you,
lakini wanashughulika na wewe sana.
but they are in control on you.
Labda hii ni wakati yako ya kujaribiwa,
Maybe it is a time where you'll be falling in,
na Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe kitu moja.
but God wants to speak to you one thing today.
Ilikuwa wakati ya majaribu, njoo hii maneno yenyewe tunasoma hapa,
It was a time of these are, and that day, I'm just saying it is a temptation day.
na isemaka ni wakati wa majaribu. Ilikuwa saa ya mateso,
It was a pain time.
ilikuwa siku ya vuvu la kichwa,
It was a day
yaani mfupa ya kichwa,
of a bone of the head.
manake saa nzito.
It was a really heavy time.
Siku ile ilikuwa siku ya kwenda kutimiza yote,
That day, it was a day where everything should be accomplished.
manake ile siku
Then that day,
ndio Yesu karibuni muda mchache tu atamaliza kila kitu kumsalaba, na anasema yote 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 imekwisha.
Jesus could get done with everything on the cross and saying everything is done.
Ilikuwa siku ya kuibeba msalaba,
It was a day when you should carry the cross.
ilikuwa siku ya vita vikali,
It was very big war.
imekwisha kujipanga tayari.
It was already planned.
Ilikuwa siku nzito.
It was a really heavy time.
Nataka niambia mtu mmoja mwenye hapa,
I just want to talk to someone here.
wakati unaona mambo inakuwa mazito sana,
The time you see that your stuff are very heavy on you,
mambo inakuwa mazito sana,
your stuff are very heavy on you,
ujue kama muda imekaribia
just know that the time is nearby
ya Mungu kufanya kitu moja.
for God to do something in your life.
Kwa hiyo uko hapa, hapana ogopa.
So that you're here, should not be worried.
Mungu anajua saa yako, Mungu anajua siku yako.
God knows your time. God knows your day.
Na niko naambia mtu mmoja kama ile siku inakuja,
I'm just talking to someone that the day is coming.
ile siku utaona utukufu wa Mungu.
That day you see the glory of God.
Ningekuwa wewe ningesema hata mimi na furaha.
I'm just telling you, wow, a good Amina.
Jua siku ya wokovu
Just know the day of salvation.
ilikuwa imekaribia,
It was too close.
siku ya kuikomboa ulimwengu mzima,
The day to save the whole earth,
yaani mimi na wewe.
mean that you and I,
Ilikuwa Yesu amebeba kitu kizito ile saa,
Jesus carried a very heavy things.
na katika ulimwengu wa kiroho
And then in the spiritual world,
ameona tayari katika wanafunzi jinsi majaribu inakuja na itakuwa mazito, itabaogopesha na wengine watakimbia.
he saw in the disciples, his people knows which kind of time you're in.
Na anatoka kwa maombi, anakuya kwenye wanafunzi biko baapotre,
And then he went out of the prayers direct to the disciples,
anawakuta wanalala.
and they found them sleeping.
Yesu anawaambia mulamuke, muombe,
And then Jesus told them, you should wake up. Wake up and pray.
sababu yeye katika hali ya kiroho iko naona mazito.
Because in his spiritual life, he's seeing heavy things.
Ya mara pili anarudia, anawakutana tena wanalala.
In the second time, he found them sleeping.
Hii habari unaijua mpaka mara tatu,
This message, you know, and also on the third time.
lakini neno moja yenyewe alisema pale,
But one thing he just pronounced.
Sana fika nakutana wanafunzi wanalala.
The time he reached and found all the disciples sleeping, and he told someone directly, Peter,
Anaambia mtu mmoja, anajiadrese kwake directement, Petro, hamkuweza kukesha nami hata saa moja.
you did not watch with me 1 hour.
Maana kupitia Petro alisema na wengine wote.
Through Peter, he also spoke to others.
Lakini kwa nini aseme Petro?
Why he only spoke to Peter?
Yesu alikuwa Mungu
Jesus was God,
na roho ya unabii ilikuwa ndani yake.
and the prophecy or the heart of prophecy was upon him.
Alikuwa anaona hapa wengine hapa batashituka ndio,
He was not seeing other people, but they will be afraid, yes, and other people will run away.
na wengine watakimbia, lakini huyu Petro hatashituka tu, lakini atafanya na dega.
But this Peter will not be afraid, but he will also do something bad, worse.
Manake ulimwengu wa giza utamwingilia yeye kabisa.
In those darkness, what will be on him?
Na anaambia Petro,
And he said to Peter,
haukuweza hata kukesha nami, nyie bote hapa hata saa moja.
you didn't watch with me, all of you here, only 1 hour.
Niko nataka kia kuambia mtu mmoja
I just want to talk to someone here.
kama hii ni wakati wa kukesha, haiko wakati wa kulala usingizi.
It's not time to watch. It's not time to sleep.
Lakini uko mkusingizi sana.
Now you're still sleeping.
Matatizo yako kanisa, uko mkusingizi, haujue venye viko, uko sawa unasahau au huenda haujue, lakini Saint Esprit anataka kuambia mtu mmoja
All your problems that are in church here, you don't know what is going on. As if you're forgetting. Maybe you don't know. But the Holy Spirit want to talk to someone here.
kama hali yenyewe uko nayo sasa
In the way you're in right now, you is around here.
wewe mwenyewe uko hapa, hali yenyewe iko kwako sasa,
The way you're in right now, you could not be sleeping right now.
haungepashwa kwa usingizi, lakini uko mkusingizi, unajiona tu uko jeune, unafunga mkaba ingali nakamata bien, unajisikia bien, maisha iko na espoir ya mingi ya maisha unaiona,
But you're sleeping. You can see yourself as you. You can just close your belt so well and you feel so good. Life is there. And then hope of life you can see.
lakini mbingu zeko na kuangalia, inaangalia nini yenyewe ulimwengu ya giza inatayarisha juu yako.
But when the heaven is looking at you, it's looking at what the dark world is doing for you.
Banakuangalia wanakukuta huko mbusingizi, hautakatala wewe uko mbusingizi pongi,
They are seeing and watching you. They find you sleeping. You must say no. You're in a very deep sleep to make him to be here and listen to the message.
huko kitu iko kinatayarishiwa juu yako
There is something prepared for you, and you don't have any message for it.
na hauna habari. Roho Mtakatifu anataka kukuamsha hii wakati hii ulipasha kuwa na hatua za maombi.
But I always feel when I wake up you right now here, you should be in the one other step in prayer.
Yesu uko hapo, seme amen jamani.
Are you here to me?
Hii wakati hii ulipasha kuwa kuna hatua za maombi.
This time here now, you should be in the way to have prayer.
Acha kwanza mjene yako na kuanza sema wewe ndio vyote.
Leave away your youth and just think that you are everything.
Bajene shetani kuna washughulikia sana.
Youth, you're in the evil plans.
Bajene shetani kuna baharibishia maisha hivi hivi tu.
Youth, the evil plans are just destroying you.
Unaweza kuwa uko mama, unaweza kuwa uko mtumishi wa Mungu.
You can be a woman and servant.
Unaweza kuwa uko hapa katika huduma yote Mungu anakupatia.
You can be here in all the work that God has given you.
Something is around you.
Something is around you.
Na nimehakikishwa na Mungu kwamba uko mkusingizi.
I've been on this, that you in the sleeping.
Uko mkusingizi.
You're falling asleep.
Hange na usingizi ya sai.
You should pay attention now.
Kwanza ulilota wewe, ulilota.
Sometimes you just dreamed.
Wanakunyang'anya pesa yako tu.
Sometimes grabbed from you something.
Ukalota wanakunyang'anya telefoni, wanaenda nayo.
You dream that someone grabbed your phone.
Ukalota wanakutosha mnyumba, wanakuacha nje.
You dreamed that you were chased away from the house and stayed out.
Na unalamuka.
And then you woke up.
Wewe ni mandoto na ndoto gani?
This kind of dreams, which kind of dream is this?
Hauna habari.
You don't have any message.
Sulilota wewe, sulilota.
You just dreamed that.
Ile si ni message.
This is a message.
Mbingu itengeneza kwa kupatia tu habari.
The heaven just planned it for you.
Lakini probleme yako ni kwamba unawaza ni mzaa.
But your problem, you just think it's just coming for vain.
Roho Mtakatifu ananiambia ulilota nini?
The Holy Spirit is just telling me, what did you dream about?
Wewe huko hata sawa wanafunzi walikuwa hawasikia, hawana hata kitu.
You're not like disciples.
Wewe mbingu ilikushughulikia ikakupa tu ndoto.
And then heaven just gave you a dream.
Niko najiuliza watu wengine labda ni age ya mtu.
I'm just asking myself, other people, maybe just age.
Ndoto haikuwa ya kucheza naye.
A dream is not something to play with.
Ndoto ni message wanakuletea. Mungu hapa mwenye alitoka kunyumba leo anasema Mungu tangulia ile mkutano.
One just left his home and said that God,
Mungu wa mbinguni ambariki. Na mimi nasikia umebarikiwa.
I feel that you're blessed.
Mimi nasema umebarikiwa.
I'm saying that you're blessed.
Na Mungu aendelee kukubariki.
And may the Lord bless you. Bless you.
Haiko saa ya kulala hii.
It is not the right time to sleep.
Kwa hiyo Mungu atubariki na Mungu abariki hii maneno.
That God should bless us. And then God bless His word.
Kama uko hapa unasikia hii maneno inakugusa, ili awajalizeni kila mnachohitaji
If you're here and feel that this word will meet all your needs
kwa kadiri ya utajiri wake
according to the riches of this glory in Christ Jesus.
katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Simama kanisa,
You should just be on your feet.
batoto ya Mungu tusimame.
Be on your feet, children of God.
Ninataka bariki Mama Françoise
I just want to bless Mama Francoise on this word.
kwa maneno hii. Na niko minalaga Mama Françoise hapa, lakini katika uzito mwingi wa moyo.
And I'm also saying bye to Mama Francoise, but in the very heaviest heart,
Kuachana mtu kama huyu
to just get separated with this kind of people is not.
haiko kitu rahisi. Akujaze baraka zake. Unajua baraka za Mungu, Mungu baraka za kiroho na baraka za kimwili.
You know that in the blessings of God there are spiritual blessing also body blessing.
Sasa kanisa ya Bethsaida yenye umetumikia miaka mingi,
And then the church Bethsaida, the one we've been walking for so long,
tunasimama tuungane kwa neno hili.
we are abstained for this word today.
Mungu wa mbinguni
The Lord of heaven
akujalize baraka
should bless you
kwa wingi wa utajiri wake,
for all his riches.
na hii maneno
This word
ikwe katika hali ya kiroho
should be in the spiritual way, should also be the flesh way.
na ikwe katika hali ya kimwili. Ningesikia amina ya furaha.
I want to joy amen.
Ndio tu neno mimi nasikia ninaweza ambia huyu mama.
This only word I feel like I should tell to this woman.
Niliomba Mungu nisaidie nisilie.
I just cried and said, Jesus, help me to not cry.
Nililia mingi mnyumba.
But I prayed, I cried a lot. Oh.
Lakini niliomba Mungu nisaidie tu niseme hii maneno kwa huyu mama.
But I'm just praying that God help me to just speak this word over this woman.
Vitu vyenye mama amefanya kwa hii kanisa
Thing that this woman have done in this church,
hakuna mtu anaweza kukulipa mama.
none of you can pay you back.
Mimi najua kitu moja.
But what I know, there is nothing
Hakuna kitu yote hiyo ulifanya humu
that thing that you've done here, which just passed everything.
yenye ilipita, yote iko inakungoya katika utukufu wa Mungu.
It's on you in the glory of God.
Manake saa hii mimi nakubariki tena,
And right now I'm blessing you.
mbingu iko yako
Heaven should be yours right now.
na uone hii yenyewe
And then see this that you've been doing here.
ulifanyia Mungu kazi hapa.
Hallelujah.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Naomba watumishi waliko hapa
I'm just requesting all the servants around here
bakuye tukuombee.
should be just something simple because we are going to see the things in heaven.
Maana vya vile tutaviona mbinguni. Karibu Papa Doyen, karibu Dokta, karibu Pastor Leo, mkie tuombee mama.
Welcome, elder, welcome, our doctor, Pastor Leon. Hallelujah.
Saidia Pastor Kaluba, panda na Pastor Kaluba papa. Wazee yote ya kanisa hapa.
Oh, Pastor
Pastor Willy haiko hapa.
Mungu Baba yetu wa mbingu,
Bona bolamu
tuko mbele zako kwa wakati huu Bwana, tunamuweka anavyosema, ataondoka na kwenda mahali pengine kwa kufanya kazi yako Bwana Yesu. Katika jina lako kubwa, zile baraka ambazo unamwandalia Bwana zimfuate hata huko atakwenda.
Iwe ndani yake. Roho Mtakatifu aendelee kumtia nguvu mahali pote atakwenda, kwa jina tukufu la Yesu aliye hai. Amen.
Ndio. Tupatie mama mkono, tupatie mama mkono, tupatie mama mkono. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaenda kwa kipindi ya pili, nawaza watumishi wanaweza rudia. Kuna wamama wenye tuko nao hapa, haiwezi pita hii.
We get to the second session.
Kanisa unaweza kala kidogo.
We are having some women around.
Ndaomba mama.
Who remember you.
Na siku moja tukiendelea katika imani
And then we know that one day, I hope, we shall meet again.
tutakutana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ulinileta hapa ili karama ziko ndani mwangu zifanye kazi kwa hili kanisa.
God will pay you because you brought me here. This gift that you be doing the work in the church.
Ni sababu nilijitoa, sababu nilijishiriki, nami nikaona mwenendo wako
Because you gave yourself, because you brought me, and I followed your state, and you brought me around here.
ikanivuta mimi niko hapa. Ninaimba sababu ulikubali niingie muimbaji ukanivuta.
Today I'm singing because you brought me around here.
Atawalipa ni Bwana Yesu, atawalipa. Mnaporudi mulikotoka, twaomba Mungu murudi tena kumutumika pamoja nasi, kazi ni nyingi zinawangoja, kazi ni nyingi zinawangoja. Machozi mengi yalengalenga kwa macho yetu unapotwacha, ni siku gani tutaonana? Mwenyezi Mungu ndiye ajua, Mwenyezi Mungu ndiye ajua. Salamu sana kwa nchi yenu na kwa kanisa na kwa Wakristo. Sema Mwokozi ni Yesu pekee aliyekwisha Na tunarudi Afrika
We are going back in Africa.
na tutakuwa localisé mu nchi ya Tanzania.
We shall be in Tanzania.
Kama kuna mtu atasafiri kwenda huko, usiende bila kuomba namba yangu, utakaribishwa pale kabisa nyumbani.
If there's someone who's going to travel there, don't